Iendelee. Wizara yetu ya Elimu inafanya kazi nzuri kusimamia elimu Tanzania.
Karibu mtazamaji katika mfululizo wa vipindi maalum kuhusu uboreshaji wa sera na mitaala ya elimu. Katika kipindi cha leo, tunaendelea kuona namna ambavyo serikali inahakikisha mitaala inayotumika inawanufaisha watoto wa Kitanzania. Na hili limeendelea kusisitizwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kila jukwaa ambalo anapata fursa ya kuongea na wananchi.
Sasa hivi tunaangalia kufanya mageuzi kwenye mfumo wetu wa elimu, kwamba sasa tuelekee kwenye elimu ujuzi badili ya elimu taaluma peke yake. Elimu taaluma sawa, lakini elimu ujuzi. Elimu ujuzi ni ile ambayo itampa mtoto mwelekeo anapotoka kidato cha nne, hakubahatika kwenda cha tano na cha sita, angalau anajua nielekee wapi, kuna nini na nitakwenda kufanya nini hiyo. Na kwa maana hiyo ndio maana sasa tunabadilisha mtaala wa elimu Tanzania. Nadhani mmeshuhudia mikutano kadhaa pande zote mbili za muungano za kutaka maoni ya wananchi kwenye mtaala wa Tanzania. Mchakato unaendelea. Tutakapofikia mwisho, tutafanya vikao vya mwisho kushirikisha watu, tuone kwamba huu ndio mtaala tunaokubaliana nao. Lakini katika mtaala ule pia la muhimu na kubwa zaidi, mbali ya elimu ujuzi, mtoto wa Kitanzania anapopata ile elimu ajijue yeye ni Mtanzania, na kuwa Mtanzania maana yake nini? Tanzania ina thamani gani kwake? Kwa nini ailinde Tanzania? Tunataka aweze kujua hayo yote. Kwa hiyo tunabadilisha mtaala wa elimu. Lakini pili, tumejielekeza sasa kwenye kuweka nguvu kwenye kule kwetu tunasema elimu amali, elimu itakayompa mtu uwezo wa kufanya kitu. Huko anasema VETA. Tutajielekeza sana huko. Kila wilaya tunakwenda kujenga vyuo hivyo, na vyuo hivyo vitakwenda kufundisha yale mambo ambayo kwenye wilaya ile labda ndio kitu kikubwa kinachofanywa, ili kuwatayarisha vijana waelekee kwenye hilo. Elimu yetu lazima iangalie sasa kumjenga mtoto wa Kitanzania na kitu ambacho akikua atajua, atajitambua mapema, atasema mimi nataka kufanya hivi. Kama ni mwandishi wa habari tutamwelekeza huko. Kama ni mkulima ataelekea kwenye vyuo vya kilimo. Kama ni mvuvi kule Zanzibar wanaingia vyuo vya uvuvi. Kwa hiyo tunakwenda namna hiyo.
Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda naye anaelezea namna ya maboresho ya mitaala yanavyofanywa kwa kuhusisha sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014.
Tumeunda timu ambayo inapitia sera na sehemu kubwa ya kazi yake itakuwa ni kuangalia kama tungetekeleza sera ya 2014 kama ilivyo, mzigo kwa serikali utakuwa mkubwa kiasi gani, na kama ni mkubwa sana, kuna uwezekano wa kutekeleza kwa awamu mpaka baada ya muda fulani tu tumeshakamilisha kutekeleza. Na tukumbuke hii Sustainable Development Goals inazungumzia kwamba elimu ya lazima iwe miaka 10, yaani watoto wapewe elimu mpaka sekondari. Kwa hiyo kazi hiyo inafanywa na tumempa kazi ya kusimamia Profesa Joseph Semboja. Alikuwa ni mkurugenzi wa REPOA, baadaye akaja akawa ndio mtendaji mkuu wa Uongozi Institute, lakini tulimchagua kwa sababu yeye ni mchumi na uwezo wake na umakini wake wa kuratibu shughuli. Anaongoza timu ambayo ina wachumi wawili, wataalamu wa ekonometria na takwimu za uchumi pamoja na wataalamu wa elimu. Hawa wataalamu wa ekonometria na takwimu za uchumi watakuwa na kazi kubwa sana ya kuangalia kwanza nchini mwetu tuna miundombinu kiasi gani. Hivi kama tungesema sasa hivi miaka 6 elimu ya msingi, alafu miaka 4 mingine ya lazima, lakini katika hiyo miaka 4 wanafunzi wengi wanaenda kwenye ujuzi. Je, tukiangalia miundombinu ya vyuo vya kilimo, miundombinu vyuo vya afya, miundombinu vyuo hivi vya folk development colleges, miundombinu ya VETA, miundombinu ya shule nyingine ambazo tunazo sasa hivi zikageuzwa shule za michezo, shule za ufundi, shule za kushona na kadhalika, wanafunzi wengi wakaenda huko, afu wengine wachache wanaopenda sana kubukua bukua shuleni walikuwa wanaitwa bundi sisi kwa sababu walali wanasoma tu, wakaenda mchepuo mwingine. Hii miundombinu inatosheleza kiasi gani? Pengo litakalobaki ni kiasi gani? Kwa hiyo zitahitajika fedha kiasi gani? Na tutahitaji walimu na wakufunzi kiasi gani? Na lazima kama unamfundisha mtu useremala, Lazima mchukue mtu aliyesoma na vyeti au utachukua na mtaalamu wa seremala ambaye ni mzuri sana japo ana vyeti na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa timu hiyo inapitia sera. Tutakapopitia sera, serikali itafanya maamuzi kwamba tunaendelea na mfumo uliopo sasa hivi au tunatekeleza sera ya 2014 au kitu kingine chochote. Lazima tutatoa toleo jipya la sera ya 2014 ambalo litazungumzia jambo hili.
Kwa upande wake, Naibu Katibu Mkuu Profesa Caroline Nombo hapa anaelezea juu ya maoni yaliyotolewa na wadau na namna yalivyofanyiwa kazi.
Elimu inayotolewa iendane na mazingira ya sehemu husika. Kwa mfano, elimu itakayotolewa katika ngazi ya msingi mpaka sekondari, labda tukichukulia mfano wa Mafia, elimu mtaala ambao utatumika pale lazima umwezeshe mtoto kufanya shughuli za kiuchumi ambazo zinapatikana katika eneo lile. Ukienda labda eneo la Bukoba, mtoto atasoma shule za Bukoba kupitia mitaala yetu, au naweza kutambua aina za ndizi, upishi wa ndizi, biashara za ndizi. Kwa hiyo wadau waliona kwamba ni muhimu sana mitaala yetu iweze kuwa localized, yani izingatie mazingira ya sehemu husika, na mtoto wa Kitanzania apate ujuzi kulingana na shughuli za kiuchumi au za kiuzalishaji ambazo zinapatikana katika maeneo hayo. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, napenda niwataarifu kwamba kazi zinaendelea na zinaendelea kwa kasi, na wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imejipanga kuhakikisha kwamba Watanzania watapata mtaala ule waliokuwa wanaotaka.
Mtazamaji, karibu tuwasikie wadau mbalimbali waliopata fursa ya kutoa maoni.
Toka tulivyoweka mtaala ule 2014 tulijitahidi kutoa mafunzo na walimu walifundisha ipasavyo. Hali kadhalika kwa shule za msingi KK pia serikali imejitahidi sana. Wasiwasi wangu ni kuanzia madarasa ya juu na kwenda sekondari. Kama ilivyoelezwa pale kwamba mtaala wa sekondari ni 2005 na marekebisho madogo 2010, bado na wasiwasi wa umahiri kuweza kuonekana, hasa kujikita katika ufundishaji. Katika madarasa ya chini kuna sehemu ya shughuli ya kufanywa na mwanafunzi, mwanafunzi afanye shughuli gani, ile inasaidia kumjengea umahiri kuliko kwenda na maudhui. Kwa hiyo huku mbele tunapokwenda katika madarasa ya juu, hebu katika miongozo ya walimu, shughuli gani mtoto atende, kwa sababu tunajenga umahiri badala tu ya kusoma theory na kuacha hivyo ilivyo. Lakini pia hata baada ya kumaliza elimu ya msingi na sekondari, wengi wanaishia kwenye mitihani ile ya theory. Lakini je, mitihani yetu inapima ule umahiri? Mimi nashauri tunapokuwa shuleni kuwe na karakana ndogo ya kuweza kujifunza mtoto pale anapotoka awe na umahiri kamili, ajifunze yale madogo madogo ambayo yanaendana na mazingira yake.
Moja ya mambo ambayo yamezungumziwa katika mtaala ni masomo yale ambayo ni ya lazima yanayofundishwa mashuleni, na masomo mengine yametajwa kuwa sio ya lazima. Kwa mfano, masomo ya fine art, michezo, uchoraji, muziki na mengine ambayo yanafanana hivyo. Lakini leo ukiangalia katika nchi yetu, haya ndiyo masomo ambayo yanawaajiri watu wengi kwa sasa hivi kama ambavyo tunavyoona. Kwa hiyo mapendekezo yetu ni kwamba masomo haya yawe ya lazima kama masomo mengine ambayo yanatajwa kuwa ya lazima huko katika kujifunza.
Ningependekeza mtaala kuanzia ngazi ya awali waweke somo mahususi la huduma ya kwanza, kwa sababu tunaona tunaishi katika mazingira ambayo mtu yoyote akipata matatizo yoyote yale, kwa mfano amevunjika au amedondoka ghafla, kumpa huduma ya kwanza kwa wale wanafunzi inakuwa ni ngumu sana. Red Cross Tanzania inafundisha masuala ya huduma ya kwanza. Kwa hiyo mtaala wetu kuanzia ngazi ya shule za msingi uweke somo hilo la huduma ya kwanza na kuwe na walimu specialist kwa masuala ya huduma ya kwanza ili kuweza kuokoa maisha ya Watanzania kwa ujumla.
Kwa mimi natoa ushauri kwamba lugha ya alama iteuliwe na iwekwe rasmi kama somo la kufundisha, likae kwenye mtaala.
Hii ni kwa sababu huyu mwalimu anapoletwa pale shuleni kufundisha kwenye shule hii, yeye mwenyewe hajawahi kufundishwa, kwa hiyo hajui lugha ya alama. Sasa unategemea atamfundishaje kiziwi? Shida inaanzia hapo. Na shauri basi liwe somo, lugha ya alama iwe somo rasmi kwenye vyuo vya ualimu kwa wale walimu wa tarajali watakaokwenda kufundisha. Lakini pia upande wa somo la stadi za kazi, huko imewekwa darasa la 5 mpaka la 7. Mimi nashauri lisogezwe nyuma kidogo, labda kuanzia darasa la 3 na wasome mpaka darasa la 7, kwa sababu watoto watapata muda wa kujifunza stadi mbalimbali, watapata muda wa kutosha wa kujifunza hizo stadi.
Tumekuwa tukiwaburuza watoto wasome wasichotaka kusoma. Kama taifa tulikosea, na nafurahi sasa tunafanya marekebisho. Kwa mfano, shule hizi zote 5,000 hazitakiwi kuwa secondary kama zilivyo, kwa sababu tu jamii ina kichaa cha secondary, tuziite secondary hivyo, lakini zaidi ya nusu tuziweke secondary applied. Kwa mfano, hizi shule za kata hizo, kila wilaya ichague hata shule 10 ziwe secondary applied. Inaweza kuwa secondary agro, secondary fisheries, secondary business studies. Huko elimu bure iende hivyo hivyo, lakini mtoto anafundisha kufuga kuku wa kienyeji. Tuite secondary hivyo hivyo, lakini nusu ya hizo shule ziwe secondary applied ambazo watoto wanasoma kwa vitendo.
Hata kama mwanafunzi amekuwa wa kwanza kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu akapata first class, bado kuna mambo akitoka kwenda duniani hawezi kuyafanya. Anaweza akawa ni profesa, lakini gari likipata panja hawezi kuziba. Akawa profesa, lakini gari likipata tatizo dogo tu kwenye gearbox hawezi, na maisha mengine ya kawaida. Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia society inahitaji nini. Kwa mfano, nikirudi katika maisha ya jamii ya kawaida, dunia sasa hivi iko kwenye utandawazi na vijana wetu wamejiajiri kwenye bodaboda, magari, baiskeli na vitu vingine na biashara nyingine. Kwa huyu mtoto, demand ya society sasa hivi, aliyemaliza darasa la 7, aliyemaliza form 4 aweze kuziba panja, aweze kutengeneza pikipiki, maana bodaboda wapo wamemaliza kwa mfumo huu. Anapomaliza form 4 aweze kuwa juu zaidi. Nitaraji kwamba mwanafunzi anapomaliza darasa la 7 aweze kujiajiri. Ndicho tunachokizungumza sasa hivi. Huyu mwanafunzi alimaliza darasa la 7 akiwa na uwezo, amejifunza mapishi, ushonaji, akitoka ataenda kushona, akitoka katika kikundi cha wamama mapambo pamoja na chakula na udj mdogo huko ndani, akienda anajiajiri.
Tuboreshe.
Kwa hivyo nahisi hii secondary education yetu mbali ya mtaala, lakini natuangalia ni sawa kuwa hivi tulivyo, yani kwa watoto wote wanasoma form 1 mpaka form 4 wanasoma masomo Kiswahili, geography, historia, chemistry, biology, physics. Maana huko kama ni moja tu, lazima nafikiri it is time tuweke tu diversify, kama kuna kwa na zile option, kama tunavyosema kuna michepuo, hii michepuo isionekane kama ni michepuo ya wanafunzi labda mahoda, la, tu diversify kiasi cha kuwa tuna secondary education zinatoa masomo tofauti, siwe zote zinatoa masomo ya aina moja. Tuwe na tuangalie kama kutakuwa na secondary education zinatoa technical education, kwa sababu tujue katika population kunakuwa na wanafunzi tofauti, wana interest tofauti, wana uwezo tofauti, na itasaidia hata kupunguza kweli hayo masomo.
Mitaala tunayo ni mizuri, elimu yetu iko safi kabisa. Kuna vitu vichache ambavyo hakuna nchi duniani haihitaji kuviongeza, na tuko hapa kujadili na kusikiliza nini kifanyike. Nafikiri mimi nachotaka zaidi tukifikirie ni masuala ya kuwa tuwe ambitious. Yaani kama nchi sisi tuna potential kubwa sana, na mara nyingi pengine tunafikiria, tunasikia nchi zilizoendelea na tunawaza labda tuwe kama wao, lakini kwa kweli kuna mengi ambayo tunayafanya sisi ambayo tuko mbele sana ya wao. Na pia tusifikirie kwamba inachukua muda mrefu sana kuwafikia wale ambao tunajua wako juu, kwa sababu tuna advantage moja ambayo wengi sometimes tunasahau tu advantage iliyo nao kama learners na watoto wetu na vitu ambavyo tunaweza tukavifanya.
Kwa hiyo badala ya kufikiria kwamba labda tupunguze masomo au tupunguze content ili ndo tupate competence, si kweli. Tunachotakiwa kufanya ni kuongeza umahiri wa wale wanaotoa ile knowledge, alafu tukafix ile assessment yetu kwamba isiwe glass ceiling, kwamba ukipita hapa kwenye assessment tunakusimamisha usiendelee mbele. Tukiweza hiyo, si kweli kwamba watoto wafanye masomo matatu au manne watapasi. Ukweli ni kwamba wana uwezo kabisa wa kufanya hayo masomo mengi. Labda approach yetu inaweza ikawa project based, tukakusanya masomo machache yakawa kama project moja, lakini tusiwanyime watoto nafasi at the basic level ya education. Lazima tuwape the breadth, ule upana lazima uwepo. Hatuwezi kunarrow ile mpaka huko mbele ya safari. Kwa hiyo mimi nina matatu, nafikiri yameshaongelewa, lakini nitakandamizia tu hapo kwamba kwanza kabisa lazima tuangalie ile teacher education yetu, na imeshaangaliwa. Lazima tupate umahiri to improve ile standard na quality ya walimu wetu, na hiyo inatokea kwa kuwa na ile minimum standard, labda iwe diploma, na tutafute hii namna ya kupata in service training, kwa sababu walimu si kwenda tunakupata ile qualification, lakini ni namna ambavyo unaendelea kupata mafunzo wakati ukifundisha. Hiyo ni muhimu sana, na kunaweza kutengeneza program nzuri tu na sio lazima warudi chuoni. La pili, nafikiri ni masuala ya kutilia mkazo vocational education, kwa sababu Tanzania kama tulivyo, naongelea mainland na Zanzibar, tuna potential kubwa sana ya kutengeneza ajira kwa kutumia vocational, kwa sababu tuna resources tumepewa na Mungu ambazo nchi nyingine nyingi hazina. Kwa hiyo tuende kwenye academic, lakini pia tu focus kwenye vocational bila kuchukulia vocational kama mtu aliyefeli academic, kwa sababu it's about strengths na sio weaknesses. Kwa hiyo tukiwa na hiyo mindset, tukiibadilisha kwamba vocational ni pathway ambayo unaichoose, itakwenda vizuri sana.
Hivi sasa tunapoajiri, lakini pia tunapotoa nafasi kwa wanafunzi mbalimbali kuja kujifunza katika benki yetu, kitu kikubwa ambacho tumekiona tunapozungumzia competence based, wengi wameelezea kuhusu zile item tatu tunapozungumzia knowledge, attitude and skills. Kwa kweli waajiri wengi sasa hivi tumekuwa tuna hire with attitude, tunamwangalia mtu ana mwelekeo gani, na hicho ndio kitu ambacho kinakosekana sana katika wanafunzi wengi tunaokuwa nao. Ndio maana utakuta mtoto anamaliza form 4, lakini kwa sababu hakupata division 1 au division 2, tayari ana mwelekeo wa kwamba yeye amefeli na hawezi kufanya kitu kingine chochote tena. Kwa hiyo katika eneo hilo ni eneo ambalo linatakiwa liboreshwe zaidi ili kuweza kutusaidia sisi waajiri kuweza kupata wanafunzi ambao wanakuja kwetu wakiwa wanajua ni nini wanafanya. Lakini vile vile itamsaidia huyu mtoto kuwa na mtazamo kwamba kumbe nikifika form 4 nina uwezo pia wa kutengeneza ajira yangu binafsi, na hali kadhalika ajira hiyo hiyo itaweza kunisaidia pia mimi kuajiri watu wengine. Lakini eneo la pili ambalo kama wizara inapaswa kuangalia, wengi wamezungumzia sana katika swala zima la kuboresha mbinu za ufundishaji. Kwenye mbinu za ufundishaji ni eneo ambalo mwalimu anatakiwa awekwe vizuri ili anapofundisha wale wanafunzi, kuna eneo moja ambalo huwa mara nyingi tunalisahau katika kumwezesha huyu mwanafunzi aliyoko darasani kuweza kuangalia changamoto au fursa zilizomzunguka na kuona ni namna gani anaweza akazitumia fursa hizo kwa ujasiri na kujiamini katika kuweza kuleta suluhisho la matatizo yanayotokea ndani yetu. Kitu kikubwa mwalimu anatakiwa awe na uwezo wa kumhamasisha mtoto, awe mtoto ambaye anaweza kujiwekea malengo na kutambua umuhimu wa kufanya kazi, akijua wazi kabisa kila mtoto anapaswa awe na jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunaifanya Tanzania kuwa mahali pazuri pa kuishi. Kama akiwa shuleni akitambua kwamba yeye anapaswa kuwa na mchango katika kuibadilisha nchi ya Tanzania, basi kwa namna nyingine au mojawapo ataona kabisa zile changamoto au fursa zilizopo ni namna gani azitumie, sio akae asubiri kupewa solution.
Waziri Mkenda anaweka msisitizo juu ya umuhimu wa ushiriki wa wadau wote wa elimu.
Sasa haya mageuzi tunafanya kwa sababu gani? Moja, tunafanya kwa sababu tunataka vijana wakitoka waweze kumudu maisha, ama wajiajiri au waajirike. Hilo ni moja, na hilo kila mtu analizungumza, waweze kujiajiri au waajirike. Lakini la pili ambalo hatulizungumzi, tunataka wataalamu ambao tutakuwa tumewafunza waweze kutoa huduma ambayo ni bora kwa wananchi wetu. Kama ni daktari, aweze kuwa daktari mzuri kweli kweli ambaye hahatarishi maisha ya mgonjwa. Akiwa ni rubani aweze kurusha ndege yake vizuri Bila kuleta sokomoko. Akiwa ni afisa kilimo aweze kufanya shughuli zake za kilimo vizuri. Akiwa ni fundi magari, ukipeleka gari lako kweli litengenezwe nao uridhike. Akiwa ni mjenzi wa nyumba na kadhalika. Kwa hiyo kuna swala hilo moja, kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaweza kumudu maisha kwa kuajiriwa na kuajirika. Lakini pili, watakaoajiriwa kutoa huduma private sector au sekta ya umma watoe huduma ambayo watu wanaridhika nayo. Kama ni kwenye utalii, waonekana wanafanya shughuli nzuri sana. Sasa kuna na mambo mengine mengi ambayo nadhani wengi watazungumza. Tulikuwa na mkutano wa wadau wa shule binafsi na viongozi wa dini, walizungumzia masuala ya maadili, watu wanazungumzia masuala ya uzalendo, namna ya kufundisha historia vizuri na kadhalika. Yote tutabeba kwenye mitaala, lakini mapitio ya sera yatakuwa ndio yanatupa dira.
Ndugu mtazamaji, mimi ni mdau na wewe ni mdau wa elimu pia. Kwa pamoja tuitikie wito wa Waziri wa Elimu kwa kushiriki kutoa maoni ili sera na mitaala yetu iboreshwe. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kingine. Endelea kuwa nasi na usiache kufuatilia mfululizo wa vipindi vingine vinavyofuata. Kwa maoni au ushauri, wasiliana nasi kupitia
Wizara yetu ya Elimu inafanya kazi nzuri kusimamia elimu Tanzania, kuinua ubora wa elimu na mafunzo, kuweka utaratibu na mifumo itakayowezesha kupata idadi kubwa ya Watanzania.